Ndani ya maisha hayo kuna jambo linaloitwa maendeleo, lakini tumeamrishwa tutafute riziki, maana yake tufanye kazi. Tukaambia tutafute riziki za halali na tuepukane na riziki ambazo si za halali. Hayo maisha tunaendelea nayo. Washindane ili wafanikiwe, na tumeambiwa tufanye hivyo, faliyatana fasil mutana fisul. Sisi tupange utaratibu wa kushindana kama tulivyoambia washindane wenye kushindana katika masuala ya kheri. Tushindane kutoa sadaka, maana zaka ina utaratibu wake. Zaka ina utaratibu wake, ina viwango vyake vya kutoa, hatuwezi kushindana, kule ni kutekeleza. Lakini sadaka tunashindana namna ya kutoa, nani azidi ili aje afanikiwe. Faman zuhziha ani nari wa udkhila aljanna faqad faza. Tusiache maendeleo, tuyafanye maendeleo hapa duniani, lakini tufahamu innamal aisha aishul akhirah. Tufanya hivyo, lakini tufahamu hakika ya maisha, maisha yapo akhera. Umri wetu unakwenda na makaburi yetu yanazidi kusogea katika hatua zake, utake usitake, jambo ndo hilo. Muda wa kwenda akhera umesogea. Unatoa mchango gani? Unatafakari nini wewe shekhe? Yote ushaambiwa, umshaambiwa kila linaloendelea, unafanya nini hapo? Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsiya awalan bittaqullahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha sadatul kiram, ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo kwa mukhtasari itatutafsiria mambo mawili kati ya maendeleo na mafanikio. Tunazungumza maendeleo ni jambo gani na mafanikio ni jambo gani? Mambo haya mawili hayakai pamoja kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo mawili tofauti kati ya maendeleo na mafanikio. Waislamu ndio sisi ya kutoa tafsiri maendeleo ni jambo gani na mafanikio ni jambo gani. Qala Allah Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza fawzan adhim. Tutaishi katika aya hiyo, tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia jambo gani kututenganishia maendeleo na mafanikio. Ama tukianza maendeleo, ndugu zangu Waislamu, kama vile tulivyoamrishwa na kama vile tulivyoelekezwa, ujio wetu katika dunia hakuna jambo jingine zaidi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndio anwani. Makusudio na malengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Uwepo wa hapa duniani, lakini sio hivyo tu, ni pamoja na Allah kutambua ni nani katika sisi mwenye matendo mazuri zaidi. Ukiangalia kwa mtiririko huo, safari yetu bado inaendelea, na hapa tulipo ni sehemu ya kituo. Miongoni mwa vituo vilivyozungumzwa, hiki nacho ni kituo, na baada ya hapo tutakuwa tuna kituo kingine. Baada ya kituo hicho sasa tutakwenda kituo cha mwisho ambacho tutaishi bila kufa. Basi uwepo wetu kwenye kituo hiki tunatakiwa tufanye mambo yafuatayo. La kwanza, tujue nia na dhamira ya Allah subhanahu wa ta'ala sisi kuwepo ndani ya kituo hiki. Tumezungumza, hakuna jambo lingine isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tuna shughuli zingine za kufanya. Jambo kubwa, tutakuwa tuna kazi ya kutafuta riziki kama ilivyoelezwa, popote tupambane ili tuweze kula, kufanya na mambo mengine, ni kwamba tuishi maisha. Kuna maisha hapa ambayo tunaishi, ambayo tunapigana, tunahangaika ili tupate kuishi. Ndani ya maisha hayo kuna jambo linaloitwa maendeleo. Katika sisi tutashindana katika haya masala, pamoja na utafutaji wa riziki, basi tutakuwa na maendeleo, na maendeleo hayo tutapishana kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala anavyoigawa riziki. Lakini tumeamrishwa tutafute riziki, maana yake tufanye kazi. Kufanya kazi ni ibada. Usipofanya kazi hutopata riziki, na ukipata riziki hiyo basi itakuwa ina walakini. Riziki imezungumzwa namna utafutaji wake, tukaambia tutafute riziki za halali na tuepukane na riziki ambazo si za halali. Hayo maisha tunaendelea nayo. Katika uhangaikaji huo, Allah wengine amewaruzuku zaidi kwa maana ya kuwapa mtihani, na wengine wamekosa kufikia viwango wanavyovitamani vya wale waliokwenda juu zaidi, Allah akawapa mtihani. Sasa hapa tunatafuta maendeleo. Umenunua gari, ni maendeleo. Umejenga nyumba nzuri, ni maendeleo. Fanya biashara zako zinakwenda vizuri, ni maendeleo. Umeoa wake wawili, watatu, wanne, maendeleo.
Haya tunasema ni maendeleo, ni mambo yanayotokana na uwezo. Haya kwa ujumla wake, mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu ni maendeleo. Waislamu wanaendelea na hayo hali ya kuwa wakifahamu maendeleo hayo ni ya hapa tu. Ipo siku maendeleo haya yanabaki. Nyumba, magari, watoto, familia zinazokutegemea, mali zako za aina zote, vile vitu vyote ulivyovitafuta kwa juhudi yako, na ulipokufa tu vikabadilishiwa jina, vikaitwa mirathi, si vyako tena. Mirathi maana yake ndio virithiwe na watu wengine. Wewe umefunga ukurasa wako, umemaliza. Swala zima la kimaendeleo limeishia hapo. Sasa twende kwenye mafanikio. Kama haya yalikuwa ni maendeleo, sasa tunaachana naye. Nadhani kila mtu ameshaelewa maendeleo ni nini. Sasa tunakwenda kwenye mafanikio. Mafanikio hayana jambo lingine zaidi ya uchamungu. Anwani ya mafanikio ni uchamungu. Na uchamungu huo unaupataje? Basi ni kutembea katika maamrisho na kukwepa katika makatazo. Yale yote tuliyoamrishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukatembea tukayafuata, sisi ni miongoni mwa watu ambao tunayatafuta mafanikio. Bado tupo katika taa inayoongoza katika mafanikio na bado hatujafanikiwa. Angalia ni sehemu gani tunakwenda kufanikiwa, na sio vile unavyoona wewe. Mimi hapa nilipo sasa hivi nishafanikiwa bwana, naswali, nafunga, natoa zaka, nafanya mambo yote ambayo nimeamrishwa, sina tabu mimi bwana nimefanikiwa. Hapana mafanikio kuyatamka katika ulimwengu. Katika ulimwengu tunatekeleza majukumu yetu kama tulivyoagizwa, na swala kubwa lilibaki katika swala la maendeleo. Je, maendeleo wakati tunayafanya tulikuwa na uchamungu? Tulihofu na maendeleo yetu? Tutembee nayo kama Allah alivyoagiza? Ama tupo ndani ya mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Tuangalie hapo. Bado katika ulimwengu hatuwezi Waislamu tukasema tumefanikiwa, ila tunatembea katika njia zinazotupelekea katika mafanikio. Waislamu wanafanya mambo yao kwa kushindana, washindane ili wafanikiwe. Na tumeambiwa tufanye hivyo, faliyatana fasil mutana fisul. Sisi tupange utaratibu wa kushindana kama tulivyoambia washindane wenye kushindana katika masuala ya kheri. Tushindane kutoa sadaka, maana zaka ina utaratibu wake. Zaka ina utaratibu wake, ina viwango vyake vya kutoa, hatuwezi kushindana, kule ni kutekeleza. Lakini sadaka tunashindana namna ya kutoa, nani azidi, ili aje afanikiwe, aonekane na mafanikio makubwa. Basi tunaendelea kushindana sisi katika haya ndani ya dunia. Tunashindana kukatazana mabaya, tunashindana kukumbushana kheri, Tunashindana kuoneana huruma, tunashindana kwenye kupendana, tunashindana kwenye kusaidiana, tunashindana kuhakikisha ndugu yako Muislamu anafanya mambo ambayo wewe unayapenda, mambo ya kheri aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashindana katika haya. Sisi tunashindana bwana. Tunatafuta watu waingie katika dini, tunakwenda kuwaambia dini yetu. Dini yetu sisi alhamdulillah, dini yetu sisi nzuri. Dini yetu bwana tunapendana sisi kwa sisi, dini yetu tunasaidiana, dini yetu ndio ya haki. Jana tumetukanwa, leo tumetukanwa, unajua na kesho tutatukanwa, lakini tunashindana kwenda juu ya kubeba mzigo huo. Tunashindana kujifunza tabia njema, hata bila kusema tuonekane tuna tabia njema. Tunajishindana katika lugha zetu, namna ya matamshi. Nani katika sisi ana matamshi mazuri? Nani katika sisi anafaa kuingia kwenye kikao chetu kutokana na sura yake aliyokuwa nayo, huenda katushauri jambo la kheri? Nani katika sisi? Haya yote tunatafuta, uwanja ni mpana katika kushindana. Tunakwenda kuangalia sasa nini mafanikio. Kila nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, itaonja umauti. Kila nafsi itakufa. Hapa nilipo nategemea kufa. Utakapofika muda wa kuondoka nitakufa, na mwenzangu nategemea kufa. Hapo ulipo utakufa. Kullu nafsin dhaikatul maut. Lakini baada ya kufa kuna jambo gani? Allah anasema hakika sisi tutawalipa nyinyi ujira, tutawalipa nyinyi malipo. Siku ya Kiyama kuna malipo ambayo tutalipwa. Waislamu tunaambiwa hivyo, faman zuhziha ani nari wa udkhila aljanna faqad faza. Sikiliza mafanikio. Siku ya malipo Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa waja wake malipo ya matendo yao walioyafanya kama walivyoagizwa kule duniani. Mmekwenda kule, mmepelekwa, si jambo jingine, mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mkafuata taratibu zote. Na alifanya hivyo pia akaongeza, anataka aone ni nani katika nyinyi mwenye matendo mazuri zaidi. Faman zuhziha ani nari wa udkhila aljanna faqad faza. Basi katika hisabu hizo, atakayebahatika kuepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo, faqad faza, huyu ndiye aliyefanikiwa fauzan adhim, tena mafanikio yaliyokuwa makubwa. Sio maendeleo hayo, hayo ni mafanikio. Wewe umefanikiwa kuepushwa na moto wa Jahannam, kisha Ukaingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio kundi ambalo lililofanikiwa mpaka kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme fulani bini fulani hutokwenda motoni na sasa utakwenda katika aljanna. Huyu ndiye ambaye amefanikiwa. Waislamu, tutengeneze, tujipe matumaini ya mafanikio. Tusiache maendeleo, tuyafanye maendeleo hapa duniani, lakini tufahamu innamal aisha aishul akhirah. Tufanya hivyo, lakini tufahamu hakika ya maisha, maisha yapo akhera. Tusisahau sana kwenye kivuli hiki, mengi yamesemwa, ad-dunya kama suq, duniani ni kama sokoni tu, duniani ni kama kivuli tu, tunapita. Haya ndio mambo ya Waislamu ya kuambizana. Tutengeneze hofu katika nyoyo zetu, kwa maana tutakufa. Uwe na cheo gani, uwe mfalme gani, uwe na wadhifa gani, utakufa. Ndugu zangu Waislamu, ni namna gani tumekwenda kushiriki katika taa inayowaka, halafu baadaye tusijue kama tumeharibu na njia yenyewe tunaiendea, tukawa tuna matumaini, matumaini ambayo hayana maslahi yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu biqawli hadha fa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ama ndugu zangu, tumesema katika hotuba yetu ya awali ni namna gani tumeishia tunapokwenda kufeli, kupotezana. Ni kweli tunafanya amali njema, tumeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeelekezwa, tumefundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namna gani tutazilinda amali zetu ili zibakie katika utaratibu mzuri kabisa wa mafanikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha sura nzima ndani ya Qur'an al-Karim inawazungumzia wanafiki. Inawazungumzia wanafiki. Kwa nini wanafiki wazungumziwe? Sura nzima imeshuka. Sura Munafiqun ipo ndani yake. Tukiachilia mbali na unafiki ambao tunakuwa tunauzungumza siku zote, mara huyu mara yule, sisi kwa sisi, hapana, huko tusende. Ni unafiki gani ambao sisi tumemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha baadaye tukabadilika kufanya mambo mengine tofauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye tumemkubali? Kitendo hiki tunaingia kwenye jambo hilo. Fa na'udhu billahi min dhalik. Allah atuepushe na jambo hilo. Lakini ni mambo ambayo tunayo na kila siku tunafanya, na wakati huo sisi hatuelewi kama jambo hilo tumelikosea. Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini ndio jambo la msingi ambalo limeandikwa. Hasa tunajuanaje sisi katika mambo hayo? Mtume katufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, akatupa dalili, akatupa alama ya kujua jambo hilo la hatari kabisa, kumfahamu huyu ni nani.
Na tukaishi naye. Kanzu yangu na koti langu na vile nilivyo, huenda sitoshi katika hayo maneno. Munafiki alama yake ana alama kama tatu zilizoainishwa. Alama ya kwanza ni nyepesi kabisa. Yeye akisema usema uongo. Yeye anapozungumza lazima kile jambo lake la kubabia, jambo lake la uongo anaingiza pale. Lazima aweke na maneno ya ziada ya kufurahisha neno lake, la kufurahisha ujumbe, kufurahisha kikao, mazingira aliyopo, anatia neno lile. Jambo lingine, akiahidi yeye huwa atekeleze ahadi zake. Tatoa mfuko wa simenti 5, hatoi. Mfano tu huo, nitafanya kadha wa kadha, hafanyi. Haya, chukua hiyo alama, kanayo. Mtume anakustua mtu huyo. Lakini akiaminiwa katika jambo la mwisho, yeye hufanya khiana. Tumekuamini, katupelekee mzigo huu, katupelekee maneno haya, katufikishie ujumbe huu, tunakutuma sisi wenzako, tuko pamoja, tumekuamini wewe. Akifika kule hubadilisha, sio yale mliomtuma, anaweka yake mengine. Hii inaitwa khiana. Alama hizi zinakula sana matendo mazuri, zinakula mno matendo mema. Alama hii inatupoteza. Basi Waislamu tuchunge amali zetu, tuchunge matendo yetu tunayofanya. Lakini Waislamu tunatakiwa tuwe na misimamo, sio misimamo ya kupigana, sio misimamo ya kupishana, sio misimamo yoyote, misimamo katika dini yetu. Lazima dini yetu tuisimamie kwa kuhusiana mema na mafundisho mengine yote ambayo yapo. Je, tutahusiana vipi Waislamu? Hatusomi. Haya yote yanapatikana kwenye kusoma tunayozungumza. Mimi niwahusie ndugu zangu Waislamu, turudi kusoma ili dini yetu iende vizuri, tupate viongozi wazuri, maimamu wazuri, mashekhe wazuri, nani wazuri. Basi tusome. Tukiwa tunasoma tutakuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa tuna kiasi katika kufanya mambo yetu, tutakuwa tuna nidhamu, tutakuwa tuna hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, tutatekeleza mambo mengine yote kwa ikhlas. Yanatukuta mengi kwa sababu tumeacha kitu kimoja kinaitwa ikhlas. Ndio yote yanatukuta haya. Turudi Waislamu, tukae chini tusome. Walimu wetu wapo, mashehe wetu wapo, maustadhi wetu wapo, tukae chini tusome ili tujikwamue na jambo hili. Umri wetu na kwenda na makaburi yetu yazidi kusogea katika hatua zake, utake usitake, jambo ndio hilo. Muda wa kwenda akhera umesogea. Unatoa mchango gani? Unatafakari nini wewe shekhe? Yote ushaambiwa, umshaambiwa kila linaloendelea. Unafanya nini hapo? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad.
Nuril qalbi wa qurratil aini wa ala ali Muhammad, khususan khalifati Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam, Amir al-mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Amir al-mu'minin Sayyidina Uthman ibn al-Affan, Amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amir al-mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala baqiyati asharati al-mubashshara Talha Fayyad wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman Zaki al-Shakir wa Abi Ubaidah Zahid Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimus salah.